Mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania, na kama hiyo haitoshi, hapa ndipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ni maandalizi ya mwisho mwisho au maandalizi ya lala salama kuelekea kuanza rasmi kwa kambi hii ya upimaji na matibabu ambayo inaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda.
Wote tunajua kwamba matibabu ni gharama, lakini wote pia tunajua katika taifa letu ya kwamba vipato havifanani. Lengo kuu la kambi hii ni kumwezesha kila mwananchi aweze kupata huduma bora ya kibingwa juu ya kupigania afya yake na uhai wake.
Ni kambi ambayo itakuwa imejumuisha madaktari wabobezi na mabingwa katika magonjwa yanayoambukiza na siyoambukiza, na itadumu kwa muda wa wiki moja.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 24 siku ya Jumatatu mpaka Jumapili tutakuwa hapa, na setup inayoendelea kutengenezwa, alamu wetu ametuambia inatengenezwa katika mfumo wa hospitali. Maana yake kwanza unapoingia unasajiliwa, wanafanya screening ya kujua hitaji lako ni lipi, watakuwepo wahudumu watakupeleka kwenye eneo husika, utaenda kumwona daktari. Kama utahitaji kipimo utapelekwa kwenye eneo la kipimo, na baada ya kipimo majibu yakipatikana utapelekwa sehemu ya kuchukua dawa. Kwa hiyo unaingia kuanzia kwenye kusajiliwa mpaka unatoka na dawa zako. Wazee, watoto, wakina mama wajawazito watapewa kipaumbele kutokana na hali walizokuwa nazo.
Wakazi wa jiji la Arusha, wakazi wa mkoa wa Arusha kwa ujumla wake, lakini na Watanzania wengine wote watafika hapa kupata huduma hii ambayo itatolewa bure kabisa.
Wewe ulioko nyumbani uliyeshindwa kwenda hospitali kwa sababu huna pesa, malaika mwema amegonga hodi mlangoni kwako kuja kukusaidia upate matibabu. Kama uko unamuomba Mungu akusaidie upone, basi Mungu ana njia nyingi, katuletea madaktari hawa wote wazuri. Lakini pia hatutazuia mwananchi yoyote wa mkoa wowote, taifa lolote, wala kabila lolote, kwamba anajisikia kuumwa akaja hapa akaambiwa wewe umetokea mkoa gani? Hapana. Maana yake si swala la kitambulisho umetokea wapi, ili mradi uko ndani ya nchi ya Tanzania na rais wako ni Samia, wewe unaingia na unapata huduma bure.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.